Kwa 2040, 2046, 2056, chukua age yako, ongeza miaka 20, Mungu atakuwa amekujalia. Unaona? Sometimes kuna vitu zinaendanga zikipita, inafaa uziachilie zikienda. Mambo ya kuchukiana, mambo ya kutopendana, iachilie iende. Your age inaenda, age inakimbia. Utastukia siku moja wewe umebeba watu kwa chuki na umefika miaka 70, shetani ashinde. Ulianza kuchukia mtu 20 years back, mpaka miaka imeenda bado tu unamchukia. Si umwachilie hiyo story iishe. Miaka inakimbia, mimi nakwambia. Miaka inaenda kwa sababu 2010, 2000, nakumbuka vizuri 2007, hata kuna kadi yangu hapa nilikuwa na wakati huo nilikuwa naonyesha hawa watoto wangu wakacheka. 2000 nikiwa na hii kitabu, wakati sasa nimebadilisha ingine, nimepata sha. Nataka uangalie haka kapicha. Hii ilikuwa lini? 2016. Angalia 2016 venye nilikuwa nakaa. Naona wakati huo ilikuwa na, angalia mimi. Nilikuwa nakaaje? Angalia sasa. Sasa nakaa hivi. Sikai hivi bana. Miaka imeenda. Na. Hiyo chuki ya wakati huo niliacha. Shetani ashindwe. Hiyo upuzi nilikuwa nao 2016 siwezi rudia. Hii iliisha bana na wakati, ilipitwa na wakati. Sometimes grow. Sometimes you need to grow bana. Kama mtu mzima. Angalia mimi. Ndio huyo. Huyo ni apostle. Shetani ashindwe. Nashangaa mbona ukuwe na chuki na mtu wakati miaka yako inakimbia, inasonga. Unakuwa tu na mambo kwa roho, unaweka watu. Hutaki mtu akuelezee jambo, hutaki kukaa chini hata usikize mtu anasema nini. Unataka kuona. Ndio. Hii ni 2016 tu, hata si mbali. So imagine 20 years nilikuwa nakaaje. 20 years back nilikuwa nakaaje. Very young. So no, very very young. No. Shetani ashinde. Shetani ashinde. Miaka inaenda, sikiza. Umependa kugombana. Nataka usikilize. Mungu akikujalia tu mwaka mmoja uishi, yani you step into the new year. Tafadhali naomba hiyo roho ya kugombana unakata katikati. Namaanisha hivi, kata katikati uanze kufikiria nitakaje maisha ambayo inakuja kama miaka 20. So haugombani sana, unaenda hivyo hivyo vitu zikichange. Usirudie vitu the same same. Try to quit. Shetani ashinde. Try to quit. Kama we unapendanga mambo ya kudate. 2016 kulikuwa na msichana mmoja tulikuwa tunafanya kazi naye hapa. Alikuwa anajulikana kama Mwende ama kama Mwende Mkamba. Tulikutana naye juzi. Na yeye alikuwa anapenda sana kudate, alikuwa anapenda sana sana unasikia kusherea kwa wapi. So tukapoteleana miaka mingi tu, kama miaka 8 9. Juzi juzi nikamuona, nikamsalimia. Kaniambia ai, nikamwambia bado unaendanga hizo clubs? Ai, saizi si dance. Saizi niko na watoto wawili. Nimeamua kusettle na familia ya. Vitu zina change. Sometimes you need to grow. Mtu asikuone mwenye alikuona 2025 akikuangalia hapa anaona wewe ni mtu wa kusamehe, wewe ni mtu wa kuachilia mambo, wewe ni mtu ambaye umebadilika, unajifunza kuongea, unajifunza kukaa na watu. Na hivyo ndio Mungu huinua watu. Shetani ashinde. Shetani ashinde. Nipatie dakika 5 nikuelezee jambo. Nasema hivyo kwa sababu miaka inakimbia. You don't know. Wewe unaweza shika hata huyu dada kwa, ama nishikilie Pastor Nixon kwa roho, ama nishikilie mzee kanisa kwa moyo. Sometimes inaweza fika mahali Mungu mwenyewe akuongeleshe. Venye aliongelesha mwingine akamwambia enda uambie apostle akusamehe. Nikaona amekuja hapa akasema, Apostle, mimi sina ubaya, lakini nimeamua kuja kuomba msamaha, maana kwa usiku usingizi niliambiwa nije nikuombe msamaha. Shetani ashinde. Omba mtu msamaha kama mlikosana, unamwachilia, unamtoa ndani ya roho, kwa sababu age Age hairudi nyuma. Hata jana hutawahi ona jana tena. Ni hivyo. Ni hivyo tu. Leo ni siku mpya, kesho ni siku mpya. Hautawahi ona Sunday kama hii kwa huu mwaka. Sunday ambayo inakuja nyingine tu, inakuanga hivyo. Shetani ashinde. Kama utajifunza mambo kama hiyo, nakwambia unaweza enda mbali kimaisha. Jaribu kuachilia watu, jaribu kutubu dhambi zako, jaribu kuachilia wale ambao umefunga kwa roho yako. Kuna watu ambao mwingine aliniambia mimi siwezi kusamehe fulani. Nikamwambia haina shida, lakini siku moja utamwachilia bila kujua. Miaka inaenda nani? Ukitaka kujua miaka inaenda, usiangalie kwa kioo. Kioo kikuwa kinadanganya. Enda uangalia your first born. Salimia mwenzako, mwambie enda uangalia your first born. Usiangalie kioo. Angalia first born. Now, ukishaona first born, you have to change. Kama wewe ni mtu unapenda perere mingi, shuka bana, utashuka. Shuka chini, anza kukua mtu mzima. Anza kuongea na watu vizuri. Anza kukaa bila mambo mengi. Anza kufikiria jinsi usipate sukari. Shetani ashinde. Maana utapata sukari bure kwa kuweka watu. Utapata pressure. Utahangaika. Achilia watu waende kwa sababu age haikungojei bana. Wewe endelea kuweka watu, wakati utapata pressure ndio utajua ai, utaanza kuachilia wenyewe kwa lazima. Shetani ashinde. So ukitaka kujua kama miaka inaenda, angalie, usiangalie kwa kioo. Ukiangalia kioo bado we bado kijana, we bado msichana, unajipaka ni sawa, lakini angalia your first born, mbegu yako ya kwanza. Hiyo ndio inakupatia umri wako sasa. Shetani ashinde. Nimeongea mwingine mpaka ameshtuka. Sasa kama huyo first born wangu anakaa hivi, hata wangu ni mkubwa. Sema amen. Wangu ni mkubwa bana, sasa ni msichana mkubwa. Mwingine ndio huyo cameraman. Unaona? Second born. Kuna third born wa huyu ni kijana pia. Ako nyumbani amefunga shule. Kuna third, kuna fourth born. Unaona? Sasa nikiangalia mimi msichana mkubwa, hata mimi kama tumekosana na wewe, mimi nakuachilia mara moja. Sababu najua miaka inaenda bana. The moment uta realize. Niliona mwingine akisema, "Ai apostle, ukangi kama uko na familia kubwa hivyo, sasa utakaa aje? Maana siongei mingi. Familia imenifundisha kutulia." Salimia mwenzako, mwambie familia itakufundisha kuishi. Au utakuwa na haja na watu, si ati ya kwamba uko na maringo, ni kwa sababu age inakimbia, inabidi ujifanyie kitu inaitwa respect. Amen. Usione watu ambao wako na familia wanaringa, watu hawaringangi nani. Ngoja nikwambie kitu moja. Sasa tuseme wanataka kwenda shule, ndio utafunga mdomo vizuri. Mimi nakwambia. Mmoja anataka 40K. Mwingine anataka 25. Mwingine anataka 15, mwingine anataka 10, mwingine anataka 7,000. Hapo ndio utu uzima unaweza ingia ndani mwako. Utajua, kumbe hao watu hawanyamazangi bure. Kuna kuanga na kitu. Shetani ashindwe. Wale wanaelewa wanaelewa. Kama huwezi elewa, utaelewa ukiwa na miaka 70. Shetani ashindwe. Yeah. Respect watu, samee watu, achilia watu, usikae na watu kwa moyo wako. Unakuta tu wewe uko kwa plot, hata kuambia mtu tu habari ya asubuhi ni shida. Unakuta hata tuko na ibada hapa tu. Hata kuja tuko ibada ushiriki na watu, uko tu kwa nyumba, uko kwa TV. Hata most of you, mimi naonanga ile masaa mnakuja. Uko tu kwa TV unatoa hii, unatoa hii, unatoa hii, unatoa. Mara mwingine ako kwa simu. Mwingine akija anaenda kulala, ako kwa simu analala mpaka saa 3. Hiyo muda unatumia, let me tell you something. Siku utakapo realize hiyo muda ya simu, ya TV, ya kupiga mshene, hiyo muda, kama ningekuwa wewe, mimi ningeingia kwa maombi kwa kanisa, nitengeneze my future. Shetani ashinde. Mimi nakwambia kitu, hautaelewa, lakini there is a time. Ukiwa na 60 ndio utaelewa hii muda yote unaharibu. Shetani ashinde. Umewahi kuniona mimi hata nikiwa nimelala kwa ibada? Kila siku mimi niko hapa. Why? Kwa Kwa sababu wacha nikwambie, itafika siku moja huwezi kuingia kwa ibada venye tunaingianga hivi, miaka itakuwa imesonga. Huwezi kuingia ibada Monday to Monday. Lakini kwa sababu nina nguvu, nitaingia ibada Monday to Monday. Lakini siku utakapofika miaka 60, mwili itachoka, miguu zitakataa. Itabidi sasa uanze kutembea polepole. Sasa kwa sababu ya hiyo muda ambayo inakuja, huwa tunatumikia hii muda ambao tuko nao tukiwa na nguvu. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Nilienda kuona mama. Nikauliza mama siku moja, kwa nini mama ukisimama unasemanga unaumwa na mgongo na mimi nakuona tu ukiwa na afya? Na wakati huo mama alikuwa na miaka kama 50, wakati huo nilikuwa bado kabisa. Akaniambia, kijanangu usijali. Siku moja inafikanga kwa umri, kuna vitu hata mwenyewe hautaziita, zenyewe huwa zinakutafuta tu. Hata unakuanga hujakosea mtu, lakini zenyewe zinaanza kukutafuta. Shetani ashinde. Siku utakapojua hivyo, ndio maana maandiko yanasema Mungu akamwambia mtumishi wake, tengeneza maneno ya nyumba yako. Kama unaelewa. Sababu aliona umri wake umekuwa sana, amekuwa mzee. Na Musa naye akaomba kumuona Mungu, lakini Mungu akamwambia wale wanaoniona huwa waishi. Basi alipomuona Musa hakurudi tena, alienda akienda. Shetani ashinde. Tengeneza mambo. Fanya ibada kama ungali in 30s, in 40s, in 50s. Kama hujajenga, ng'ang'ana, jenga in 50s, jenga in 40s. Ndio hiyo nyumba kama Mungu atakupatia. Hapa naongea real. Kama wewe huwezi kusikia, hautasikia, haina shida. Kama utajenga nyumba na 40 ama na 30 years, nataka kusikize vizuri. Umejenga nyumba na miaka 30. Na Mungu akakujalia, Nairobi utakaa miaka ingine 25. Mimi nakwambia ukweli. 25 utafika ngapi? 55. 55 sasa utakuwa unaenda nyumbani, unaweza kaa kwa lifu yako tena unarudi Nairobi. Hiyo nyumba after 5 years utaretire. Sasa hiyo uko na miaka 60 years ama 61. Kwenda pale nyumbani, nataka usikize vizuri. Kwenda nyumbani, utaenda nyumbani sasa kama ulijenga na 30 years, lakini hiyo nyumba Mungu kama atakujalia neema ukae kwa hiyo nyumba sana sana, kwa saa hii itakuwa miaka 40. Hapo sasa your firstborn atakuwa ashazaa watoto wengine. Firstborn atakuwa anaenda kukaribia karibu miaka ngapi? Miaka 52, 55. Unaona? Funguka. Sometimes ukiwa umekaa mahali, jaribu kutafakari yale yanakuja. Acha kufikiria ujinga, shetani ashinde. Jaribu kutafakari mambo ambayo yanakuja, yale mazuri, kwa sababu kuna vitu ambazo ziko mbele we hujui na ni lazima upitie, huwezi kukwepa. So nasema hivi kwa sababu kulikuwa na jambo ndani ya wengine watatu wako hapa, hata hujui, lakini nitakuelezea kitu leo. Siongeangi bure, naongeanga na ufunuo. Nimepata ufunuo wa watu watatu. Ndio maana nakwambia hivi. Sometimes achilia watu. Kama umekosana na watu, achilia watu. Kama umefunga watu wa wenyewe, achilia watu. Mungu akufungue njia zako. Unaona? Nakwambia ukweli. Au utaelewa mpaka siku moja utanielewa. Unakuta umekamata watoto wa watu, hutaki kuachilia. Ukiona mtoto wa mtu anaenda shule unasikia vibaya. Ukiona hata, acha nikwambie kitu moja. Mimi katika familia ile nimezaliwa ndani, nilikalisha familia yangu chini nikaiambia upande na nyumba yangu waachane nayo. Amen. Kwa nini? Kwa sababu ukitaka kuproceed mbali, Abraham, Mungu anaambia Abraham, toka kwa hii mji enda mji mwingine. Inamaanisha nini? If you want to go far in life, wachana na mambo ya familia ya kwenu. Hautaelewa, lakini siku moja utaelewa. Hautaelewa mpaka siku utaanza kukaa vizuri. Ukishaoleka mahali, nataka usikize. Kijana wenu, kijana wako mwenye umeolekea mabwanako, ako close sana na mama na baba. Wewe huwezi kwenda mbali na hiyo familia. Nakwambia ukweli. Huwezi kwenda mbali sana kwa sababu mtakosana.
Na mtakosana kwa sababu hawa watu wako close. Inabidi baba aachilie kijana, mama aachilie kijana, ndio kijana ashike bibi yake, ndio aanze kutengeneza familia. Na kama sio hivyo, acha nikwambie, hiyo ndoa upende usipende itavunjika. Mimi nakwambia kitu, wengine mko hapa mjaoa, mjafanya chochote, lakini one day utapata hii ujumbe tu. Kama kijana ako close sana na mama na watu wa kwao, ndoa hiyo haiwezi kuwa na amani. Na kama nadanganya, kama uko hapa, wengine mko hapa mmeona kitu nasema. Siku kijana atakapojitenga na aseme mimi nimetengeneza familia yangu, naamua kukaa na familia yangu, ndio siku Mungu ataanza kubariki kijana. Ndio Mungu ataanza kurudisha heshima ya kijana na huyo mwanamke ambao wameoa. Shetani ashinde. Shetani ashinde. Wengine mko hapa hata ndoa zenu zilivunjika. Why? Kwa sababu kijana ulijaribu kumuongelesha ukaambia bwanako usikuwe close sana na watu wa kwenu. Lakini alipokuwa close sana na watu wa kwao, ndoa inavunjika. Ukijitenga na uende, especially mambo ya familia yako ile umeanza kutengeneza, you need to value that family much. Kwa sababu wale watu ambao umeacha, wale ni mandugu, wale ni madada, wale ni kina makazi, au wanakuwa na familia yao ya kutengeneza. Sema amen. Kitu kinafanyanga mimi nakuwa strong katika marriage yangu ni kwamba number one, sina pressure na mtu. Number two, sijakosea mtu, nimesamehe watu. Number three, mimi tukikosana na mke wangu, hata tukosanangi, lakini tukikosana, mimi huwa tunakaa chini, tunasuluhisha sisi wangapi? Wawili. Hiyo ujumbe naomba ikupate leo kwa jina la Yesu. Utaona mzaa, lakini ni ujumbe iko mzito, hautaelewa, lakini siku moja utaelewa. Hawezi kuelewa, utaona apostle anaongea nini. Hawezi. Wacha siku sasa mmeona hapa Nairobi, wacha uende kwao nyumbani ndio utajua. Kama mama na baba wako na wakuwe close sana na kijana yenu ama bwana, wewe mwenyewe mwanamke utatoka wewe mwenyewe. Kama utatoka utatolewa na maneno. Shetani ashindwe. Nataka ukikaa kwa ndoa ukae kwa ndoa mpaka uzeekee pale kwa jina la Yesu. Hata ukiangalia first born mnatoshana, second born mnatoshana, mnakuwa familia moja. Kama hutaelewa chenye nakwambia, kama wewe uko hapa, wewe ni mwanaume na umeoa, usikuwe close sana na baba na mama. Mambo yako usiwe unatangazia watu wa nje. Mambo yako si unaambia baba na mama. Niko na ujumbe wa watu watatu hapa. Nimepewa hiyo ujumbe asubuhi. Nikaambiwa niseme hiyo ujumbe. Siongeangi bure, hata mambo ya age. Nitakuelezea mbona nimeongelelea hivi. Huwa naongea na revelation. Wewe kama umeoa mwanaume ama kijana ama mwenye uko hapa, naomba tu usikuwe close sana na watu wa family members yenu sana, na usiwe unawaambia mambo yako ya ndani ati unaona tumekosana, tulilala hivi, tulipoamka alitengeneza chai, alipomaliza shetani ashindwe. Hey, si vizuri. Sababu mimi kuna mahali huwa naweza omba vitu kama hizo, lakini ikifika mahali ya kuungana kama familia, inabidi wewe na bwana yako mkae pamoja kama familia. Sema amen. Sema amen. Kuna hata wengine mko hapa mlitoka kwa ndoa kwa sababu bwana ako close sana na baba na mama. Yani wamemshikilia hivi, hawataki kumwachilia. Hivi wako na yeye hivi. Mwambia si hata ukijaribu kumuelezea jambo amekataa. Lazima mwanaume usikize bibi yako. Lazima bibi usikize mume wako. Usipomsikiza hiyo ndoa, mimi nakwambia 100% itaanguka. Kama unaona nakudanganya, niulize, uliza chairman. Chairman huyu atakwambia amepitia. Mimi nikaletewa maneno, nikaambiwa unakaje na huyo mwanamke, fukuza yeye. Unaona? Akaambia fukuza. Nikamwambia sawa, naenda kufukuza yeye. Nilipoenda tukakaa na mke wangu chini, tukaongea, nikamwelezea hiyo habari, tukashikana mikono, tukawakemea. Shetani ashinde. Unaona tofauti?
Sikiza tu, lakini wakati mtakapopatana ombeni pamoja na muwakemee, watawaondokea. Shetani ashindwe. Usiposikiza, ndio maana unaona ndoa nyingi zinaharibika. Nitaongea kwa sababu ninasikia watu watatu hapa wako na shida saizi katika ndoa. Mko hapa. Na ile revelation nimeongelelea ya kwanza, kuna watu watano wako hapa. Nitawaombea, lakini kuna kitu si kizuri. Ndio maana nikasema tengeneza, samehe watu, achilia watu, umenielewa maybe ukiwa rohoni. Unakuta sasa itakuwaje wewe umeoleka mahali kwa boma. Wewe msichana una respect kijana vizuri, lakini kijana upande wa kwao, na hii kitu inatekelezanga kwa vijana sana ama kwa wanaume. Unakuta mama anapiga bibi, anapiga huyo bibi, wanakosana kwa sababu anataka kijanake mke mwenye yeye anataka. Yeye akisema uoe fulani utaoa. Sasa unaoa mtu mwenye wewe una roho yako imependa. Shetani ashinde. Usioe mtu kwa sababu mama na baba wamependa. Oa mtu mwenye baba na mama wanachukia, ndio mtaenda mbali kwa jina la Yesu. Na kama unaona ni uongo, jaribu kuangalia vizuri utaona. Wale wake ambao baba na mama wanachukia ndio wanakaanga kwa boma. Nakwambia kweli. Tena huyo haondoki. Kama wewe ni mmoja wao, leo nakwambia huondoki. Hautatoka kwa hiyo boma. Najua sababu. Sasa huyo fukuza, achana naye. Wacha aende. Utaoa tu mke wake ni wengi. Wanaume ni wengi, lakini si kama huyo. Huyo ni tofauti. Huyo ako special. Wewe uko special kwa hiyo ndoa. Ndio maana nasema hivyo. Sema amen. You are special. Wewe ni special. Si kama wao. Atasema wewe achana, oa huyo. Niseme hivi. Mwanamke ama mwanaume. Mwanaume ukioa mwanaume, wewe mwanamke mmeolewa, mmekaa pamoja. Nataka nikuulize leo. Wakati mnapopatana, mna date kwanza, mnafanya kila kitu, mnaenda mnakutana, mna agree, mnasema tufunge harusi. Je, baba na mama wanakuanga hapo? Wakati mama atakapokamata mimba, baba na mama wanakuanga hapo? Wakati mmejifunika blanketi moja, baba na mama wanakuanga hapo? So wakati mwingine kuna vitu achana nazo. If you want to go far, shetani ashinde. Usianze kupelekea watu maneno ya kwako, si vizuri. Na kama mwanaume uko hapa, tafadhali usielezee watu maneno ya kwako. Mimi najua ndoa. Ndoa once mwanya huu utafunguka, huu ufunguke, huu ufunguke. Number one, bibi ata give up. Tasema basi mimi nakupenda, lakini wacha nikae kando na tuone kama venye hawa watakutunza. Shetani ashinde. Shetani ashinde. Niko na ujumbe watu watatu kuhusiana na ndoa. Hata kuna watatu wako hapo wamefika mwisho wanasema mimi nitatoka kwa hiyo ndoa. Lakini leo nakwambia usitoke, hiyo ndio ndoa yako kwa jina la Yesu. Usitoke. Kaa. Kaa na miguu mbili na upige magoti uombe Mungu. Na kama unaendanga kwa kina huyo kijana, enda chukua hiyo mchanga, inua juu. Sema kwa hii kizazi sitaondoka, nitakaa hapa. Na sitaenda, nitakaa hapa. Hata wajaribu njia zote zitakwama. Na utakaa na utakuwa pale mzee, uzae kizazi, ulete familia duniani na ulete mpaka mapresident duniani. Sasa utaletaje mapresident duniani wakati utapushiwa uambiwe enda? Shetani ashinde. Shetani ashinde. Usikuwe deceived na mambo ya kwenu. Hao watu mkipata shida sometimes wengine hautawaona. Acha nikwambie. Wengine watakwepa. Na shida ndio inawekanga watu pamoja, lakini cha kushangaza ukiona wakati wa shida hata mtu hawezi kukupigia simu. Hiyo shida ikiisha na wewe hiyo urafiki kata. Amen. Kata kabisa. Siku ukiwa na shida, wakati unataka msaada na upigie mtu simu, usikie mtu hawezi kukusaidia. Wacha nikwambie kitu moja, usijifanye mtu mzuri dunia hii. Siku utakapomaliza hiyo shida yako yote, simama na walao simama na wewe. Amen. Lia na wanaolia na wewe. Hao ndio dada zako na ndugu zako.
Lakini kama wale ambao shida zikishaisha ndio unaona anakupigia simu anakuja kukutembelea, mwambie ndugu, mwambie direct, my brother, my sister, watu hawaishi hivi venye unaishi. Na umwambie ukweli, umwambie njia umetengeneza, siku moja ukipata matatizo mimi sitakuja kwako. Usimfiche, mwambie ukweli. Maandiko yanasema kwamba ukweli itakuweka. Amen. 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 Usichochee familia ya mtu mpaka watu wafike mahali waachane. Salimia mwenzako, mwambie sitachochea mtu ili waachane. Kama uko hapa mwanainjili, na kuomba tu, usichochee mtu kwa sababu umezaa watoto, umezaa mtoto. Mimi hata mtu akija hapa akiniambia mambo ya ndoa, huwa namwambia umeridhika kabisa. Umeridhika? Akasema yeye, maana mimi nimezaa wasichana bwana. Niko na wasichana watano. Nimezaa wasichana. Sasa namuuliza umeridhika? Akasema yeye, nimeridhika. Hii uamuzi umefanya imetoka katika roho? Nasema ndio. Kwa sababu ndoa ni ngumu sana, si rahisi. Ndoa si rahisi. Na kuishi watu wawili tena si rahisi venye unafikiria. But kitu ambacho kinaweza fanya wao watu wakae pamoja, number 1 ni upendo. Ambia mwenzako upendo. Usionyeshe mume wako madharau mbele ya watu. Watu wamekuja kwa nyumba, kaeni kitu kimoja, hata kama mnakosananga msionyeshe macho ya nani? Ya watu. Watu wakishaenda ndio muendelee kupigana hiyo boxing ya mbavu na jembe. Alikuwa anaitwa nani mbavu na
Mbavu na Destroyer.
huyu mwingine jina yake nani?
Majembe na.
Ndio anze kupigana ile ya mbavu na jembe. Shetani ashinde. Mbavu wakapigana wakapewa pesa. Okay, hiyo sio yetu, hiyo ni yao. Amen. But sipendi mtu apigane hapa boxing. Nilikuwa napigananga kule ziwani. Nilipigwa, unaona macho yangu hii. Hii nimepigwa. Hey, acha tu. Unajua nilikuwa napigananga hapo ziwani, sehemu za Kariakoo hapo. Sehemu za nilikuwa naenda napigana. Sasa nakuja bana, nimefura sasa usikiangi bana. Usikiangi hata ukipigwa, lakini wakati umeenda kulala asubuhi, hata kwa kule. Ilifika mahali macho yangu ilikuwa imeingia hivi. Nilikuwa sioni vizuri. Lakini sasa hii naona vizuri. Amen. Unapigwa. Wewe unatandikana, yeye pia anakutandika. Ni mchezo. Mchezo ni noma. Hata wale wanacheza Mungu hawa. Hata ni heri ucheze mpira. Lakini hii shetani ashinde. Shetani ashinde. Wale mko hapa na mko kwa ndoa mnasumbuana, nataka hii wiki nataka kuwapatia kitu kinaitwa counseling. Nataka nikuone, sitaki mtu mwingine, mimi nataka wewe na bwanako. Wakati mlipatana hao wengine hawakukua. Hao wengine wote ni mashabiki. Hata mama ni shabiki. Amen. Nataka tu mkue wangapi? If you know you have a problem with your marriage, kuja mimi nitakupatia hint na mkuje mkiwa wawili. Hamtatoka kwangu mkiwa wa kawaida, utashtuka. Utashtuka sana, watu wamebadilika kighafla. Ukiongelesha huyu ni kama unaongelesha huyu. Ukiambia huyu, huyu anaenda anaambia huyu. Bas. Hapo sasa ndio imesimama. Shetani ashinde. Kama mko na hiyo problem, tafadhali unione. Nitawafanyia counseling. I know how to counsel people. Mpaka wanaingia line. Amen. So God bless you. Naomba ita wale wako nje, Joshua ama nani, ita mtu, kila mtu mwenye ako nje aingie ndani ya kanisa. Alafu tunataka kutoa sadaka zetu, tufunge ibada kwa jina la Yesu. Nimesafiri, nimechoka. Nimekuwa all the way kusafiri, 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 kusafiri. Mpaka miguu zimechoka kabisa. Although si rahisi kuchoka, lakini ile maumivu, nimekuwa na uchovu. Simama kwa miguu zako kila mmoja. Waite wote, Prince, ita watu wote wakuje ndani. Ama kama kuna Asha mkali, Asha mkali ni nani? Ende watoe huko nje, waambie waingie ndani.
Ni nje, mnaendanga nje kufanya nini? Si mkae kwa kanisa please. Endeni kwa kanisa, tokeni nje. Nyinyi mkienda kanisa ya Apostle James Maina Ng'ang'a hata msijui mtafanya aje. Eh? Mkienda kwa kanisa ya mzee hamtaamini. Eh? Eh? Kanisa ya mzee hamtaamini. Eh? Mzee atawanyorosha. Hatuongeangi vibaya kwa wazee. Amen. We don't, hatuwezi kuongea vibaya kwa James Maina Ng'ang'a. Hatuwezi kuongea vibaya kwa nani anaitwa nani? Prophet Awori, kwa sababu we ile safari wamepitia ni ngumu. Angalia venye sisi tuna struggle. So kama una struggle, don't talk bad to other people. Shetani ashinde. Tuna struggle bado. Huduma zetu bado si kubwa. Si kubwa vile, lakini one day zitakuwa kubwa. Amen. So don't talk bad about other people. Ukianza kuongea matope, wewe wakati Mungu anawaita, wewe ulikuwepo? Unawajua? Sasa ulizaliwa kwa village yao? Unajua nyumba yake? So sometimes wachana na vitu zingine. Shetani ashindwe. Shetani ashindwe. Shetani ashindwe. Baba, mimi ninakuabudu, sema Baba. Imba kwa sauti, unaenda kutoa sadaka. Mbele zako, oh mimi, mikono yangu, oh mimi, sema Baba, mbele zako, oh mimi, mikono yangu, oh mimi, sema Baba, sema Baba, mbele zako, oh mimi, mikono yangu, oh mimi, sema Baba, sema Baba, mbele zako, oh mimi, mikono yangu, oh mimi, Bwana, ni wewe tu, ni wewe Yesu, oh ni wewe tu, oh ni wewe Yesu. Nyorosha mkono tuombe huyu dada. Tuombe huyu kijana. Tuombe kijana. Inauma tena. Inauma sana. Imeacha. Baba, mtakase, umguse huyu kijana. Neema yako isimame kwake. Baba, umponye. Kama ni visirani za makanisa zile wanawatafuta wale ambapo walikuwa wanashiriki, manabii wa waganga, manabii wa kora, manabii wa kutumia majini na uchawi, na wakemea kwa jina la Yesu, na mipango zao washindwe. Baba, achilia neema katika huyu mtoto. Baba, huyu ni malaika mdogo, usiruhusu vita kwake. Ninaomba mlango wa vita kuanzia leo Bwana funga. Milango za vita vya kimwili funga. Milango za vita vya kiroho funga. Kwa hii familia pia Baba naiombea Baba, ukagusa hii familia Baba, milango za vita vya kimwili na kiroho funga. Waishi vizuri Baba, nitasema ni asante.
Roho Mtakatifu wajalie neema na maajabu kwa sababu ni Bwana. Pili, Baba, namuombea mzee, umguse mzee, umuonekanie. Roho ya fujo katika nyumba hiyo pepo ishindwe. Mihangaiko katika boma, katika nyumba hiyo pepo na ikemea ishindwe. Roho ya kuhangaika, kuteseka Baba, na roho ya ukosefu na ikemea ishindwe. Wale waliotengeneza mambo yao kwa ajili ya hii familia na wakemea washindwe. Wale wa kutuma makombora ya kipepo, makombora ili waseme tulisema, ili waseme tulisema, tulisema imetimia. Baba, hiyo makombora iwarudishiwe mara saba. Warudishiwe mara saba. Warudishiwe mara saba. Baba, takasa huyu mtoto. Uchungu upotee ndani yake. Alale vizuri, awe na amani, nitasema ni asante. Nyorosha Baba viungo vyake, nyorosha mishipa, nyorosha mishipa, apate uponyaji. Kama ni kulala, alale vizuri, Baba aone mkono wako. Hakuna dawa ambayo inaweza ponya zaidi ya damu ya Yesu. Damu ya Yesu wewe ni zaidi ya madawa zote. Ni leo ninamfunika na damu ya Yesu. Leo ninamponyesha kwa damu ya Yesu. Apokee kibali kwa sababu ni Bwana. Roho ya mashetani ishindwe. Baba, ninakemea mapepo za kuinuka kinyume katika mtoto, nazivunja, naziharibu Baba, kila nguvu za laana, nguvu za nuksi, balaa, mikosi Baba, naziteketeza, zina mamlaka. Anza kuziteketeza, teketeza, teketeza. Kemea kabisa hizo mapepo, hizo madhabahu, hizo maroho katika maisha yake, maisha ya huyu kijana, maisha ya mama. Roho ya umasikini, roho ya ufukara ambayo inamtafuta, tunaibomoa, tunaivunja, haina mamlaka, tunaiteketeza, teketeza, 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 teketeza. Katika Baba, ninaomba umtakase na umpe amani, apokee uponyaji. Asante kwa kutenda, asante kwa ushindi. Mkono uwe mwepesi, mishipa hii na mifupa hii iweze kushikana vizuri, apone vizuri. Nitasema ni asante, asante kwa kutenda. Baba, pia umtie nguvu za kimwili, mtie nguvu za kimwili, mtie nguvu za kiroho, mtendee maajabu. Asante kwa kutenda. Takasa hii mkono Baba, kupitia kwa damu yako tu ambao Bwana imeponya wengi, hii mkono ipokee uponyaji. Damu yako iwe dawa kubwa katika mwili wa huyu kijana. Damu ya Yesu pia ipokelewe katika wanainjili ambao ni wagonjwa. Wale ambao wako wadhaifu Baba, leo na wa inject na damu ya Yesu. Wale ambao roho zao zimevunjika na wa inject na damu ya Yesu. Wale ambao ni masikini katika ministry hii, Baba, nina wa inject na damu ya Yesu. Damu ya Yesu ni uponyaji tosha katika umasikini. Inaondoa umasikini, inaondoa madeni, inaondoa shida. Baba, watakase, wapiganie kuanzia leo. Ninatuma malaika 300 katika nyumba hii. Malaika wa kwanza atasimama kwa mlango. Malaika wa pili, wengine watakuwa wanakaa na kijana na wengine na mama na watoto wengine. Malaika wengine watatembea na mzee. Wengine wataleta baraka, wengine pesa. Wengine watawaletea Baba ndoto na mambo mbalimbali. Asante kwa kutenda kwako na kwa Yesu naomba nikiamini. Imepoa mabado?
Imepoa.
Iko sawa. Imepoa, iko sawa. Wacha tulie kidogo. Mungu anaweza. Tulia kidogo tumalize ibada, tutakaa sana. Kwa sababu tengeneza sadaka zako. Kama unahitaji bahasha sasa hivi unione, niweze kukupatia bahasha na Mungu atakubariki, atakuinua. Amen. Keti, keti, just have your seat. Have your seat. Nataka unisikilize hivi wakati tunaenda kutoa sadaka. Sadaka ni nini? Tafundisha kidogo kuhusiana na sadaka dakika tatu. Number 1, sadaka ukisoma katika kitabu cha Malaki 3:10 kinaongelelea kuhusiana na sadaka. Sadaka tuseme, angalia hapa. Tuseme mama chairman, simama. Mama chairman ni mgonjwa sana. Na inafaa mama chairman akufe. Lakini mama chairman naye akawa na sadaka na akaja nayo kanisani. Na alipofika kanisani akapiga magoti hapa kwa madhabahu kabla atoe sadaka zake. Yaani kabla atoe sadaka zake. Kitu kitatendeka ni hiki. Wakati atakapopiga magoti, na mimi niliona hiyo kitu kwa mama mmoja, nitakuelezea kabla tutoe sadaka zetu. Huyo mama alikuanga na mtoto ambaye alikuwa kichaa. Sema kichaa.
Huyo mtoto akawa anasumbua. Huyu mama akauza shamba na akasema mimi nitaenda nitatoa kwa kanisa. Nataka unisikilize vizuri, nyinyi ambao hamjui hata sadaka, wakati mwingine kuna few you know. Huyu mama akachukua hiyo bahasha akapeleka kwa madhabahu. Kanisa nilikuwa tu, ilikuwa hata si kanisa kubwa wakati huo, ilikuwa bado ndogo. Mama akapiga magoti akalilia Mungu na akaambia Mungu, nisaidie tu, kama mtoto wangu atapona, hii sadaka iende kwa kazi yako ama iende kwa mchungaji. Sasa kitu kilitendeka, mama alichukua hiyo sadaka, kumbe hakuweka kwa hii kitu, aliwekelea hapa. Na mimi nikaingia kanisani, kulikuwa na vijana wawili kama tu vijana ambao wanakujanga hapa. Ilikuwa pesa mingi, kama sijakosa kabisa, ilikuwa kama 250,000. Mama alitamani sana kijana apone wazimu. Sasa alipowekelea hapa, mama akapanguza machozi juu amelia sana na makamasi, na akaenda akaacha tu sadaka zake hapo. Kwa wale vijana wawili, listen to me, ndio niliogopa kitu kinaitwa sadaka. Niliogopa. Wale vijana wawili, mmoja akaja akachukua ile sadaka. Maana hakukuwa na mtu kwa kanisa, mimi nilikuwa pale nje. Na akaenda na ile sadaka kwa nyumba. Ilikuwa pesa mingi, akanunua ndani pikipiki, akafanya nini? Within 3 months yule mtoto wa ule mama alipona wazimu permanent, na hiyo wazimu ikaingia kwa ule kijana mwenye amechukua sadaka. Mpaka nikashtuka. Ule mama akaleta ushuhuda kwa kanisa, huku analeta ushuhuda na huku anasema kijana mwenye huwa anashika watu amekuwa wazimu, anapigana kwa barabara. Lakini mtumishi alipokuwa anataka kuomba, sauti ikamkujia ikamwambia, huyo kijana umuombee apone kwa sasa, akishapona na sahi sahi aseme yale alifanya. Kijana akaombewa, watu wakaomba, watu wakaomba, watu wakaomba. Sasa mwishowe huyu kijana akapona kabisa. Kumbuka ule wa huyo mama amepona. Pia huyu sasa, kwa sababu alichukua sadaka ambazo hafai kugusa, zinafaa ziguzwe na makuhani ama na mchungaji ama na apostle ama pastor ama yote, kwa sababu wao wanakuanga na power. Yule mama akaja kwa kanisa, lakini ule kijana akaanza kuconfess, akasema yeye aliona huyu mama akitoa sadaka na akaenda kuzichukua, na akasema nimetumikia karibu 120,000, zimebaki zingine naenda kuzileta. Sadaka inakuanga na nguvu. Unajua nyinyi hamjaijua sadaka iko na nguvu kubwa sana. Tuseme mama Chairman anataka kukufa, yaani watu wamejaribu njia zote imeshindikana. Mungu hubadilisha tu kitu. Mungu atafanya. Mama Chairman atakuja na sadaka na mimi nimshike mkono nimwambie piga magoti hapa, anza kuomba. Atamlilia Mungu. Kishamlilia Mungu nitawekelea mkono, hiyo pepo la kifo litatoka, lakini halitatoka hivyo, linaendanga kupiga mtu mwingine, linaua, ndio huyo akuwe free. Maandiko inasema nini katika kitabu cha Malaki 3:10? Nami nitawakemea wale wanaokula baraka zako. So wakati usichukulie sadaka kama shilingi 2 bana. Sadaka ina nguvu, ina power, ina uwepo, ina kila kitu ambacho kinaweza destroy hata maadui wako. Amen. Alafu pia maandiko yanasema nami nitafungua milango na madirisha ya mbinguni, nami nitakumwagia baraka hata nafasi ya kuweka haitakuwepo. Salimia mwenzako, mwambie hata mahali pa kuweka baraka hakuna. Mwambie God will bless you. Unaona? Hiyo ndio kazi ya sadaka. Sasa ukienda mahali popote usikia wanataka kutoa sadaka, hata wachana na maombi. Wachana na maombi. Kama unanielewa unielewe. Wachana na maombi ile watafanya pale raba baba, acha. Acha hiyo. Lakini siku ukisikia wanataka kutoa, toa zaidi kuliko wale wanaomba, utapokea baraka za wanaoomba hizo. Unafikia na kudanganya? Try it, you will see. Try it, you will see. Si mnaonanga wanasiasa wanakuja makanisani? Wanasema hii kanisa apostle tunaona tukikujengea. Na naona nikitoa milioni 100 uende Uende ulilease kiwanja ama ujenge, kwa sababu Nairobi huwezi amini mtu ununuangi kiwanja. You just lease for 100 years. Hata nyumba unanunua for 100 years. Kama leo utanunua mpaka miaka 100 iishe. So unasema niko na watoto kama ni 20, unasema huyu na huyu na huyu, hii nyumba ni yao, kwa sababu utazeeka na utaiacha. Unaona? Sasa mwanasiasa huyu amekuja kwa kanisa na nyinyi mko pale, unajua ataenda na baraka zenu zote. Akitoa hiyo 100 million, unaona wale wanaombanga sana, milango zinafunguka kwa kanisa. Ataenda na baraka na nyota zenu zote. Inua mkono juu, sema mimi nakataa hiyo. Sema hataenda na baraka zangu kwa jina la Yesu. So be very careful. Sadaka hufungua milango. Hautaelewa. Huwezi elewa kwa sababu wale wanaelewa ujumbe ni watu wa kiroho, si watu wa kimwili wanapenda kubisha. Hey, hey, we enda uongee huko na madevu worshipper. Lakini really mimi bado nakwambia sio maombi inafunguanga milango. We endelea na hiyo mchezo tu, utaona siku moja. Si maombi peke yake inafungua milango. Paka utoe. Ukitoa ina provoke zile spirit. Ni kama hivi. Spirit zinastuka. Zinaanza kutoka. Zinakuachilia. Lakini kama hautatoa, unaomba peke yake tu, utaomba, utabaki kama dini. Nani anajua watu wa dini? Tuseme mimi tumekosana na chairman na general. Instead ya kuja tu niambie general, general, unajua tulipitana kwa mambo na hii na hii, lakini naomba tusameheane. Mtu wa dini hawezi. Instead huyu mtu wa dini, general ataenda kwa mganga, mimi niende kwa mganga, tuanze kupigana na uganga. Alafu tukifika kanisa mnaambia watu omba, juu hujaona chochote kimetendeka kwa general, unaanza kutubu general, Yesu samehe, general huyu, Yesu samehe, Yesu samehe. Shetani ashinde. Ndio maana baraka hazikangi ndani ya dini. It is better baraka zikae kwa dunia kuliko kukaa kwa dini. Kwa sababu wengi ambao wako kwa dini ni zaidi kwa dunia. Nadhani umenielewa. Wengi ambao wako kwa dini ni zaidi ya wale wako kwa dunia. Wengi wao wanaua, wengi wao wanafanyia watu mabaya. That's unaona mtu anaweza kuwa kwa barabara huko hata haendangi kanisa, roho yake tu ni safi. Lakini amebarikiwa, ako na magari kama 60, ako na maviwanja, ni mtu tajiri, roho yake safi. Lakini kanisa unakuta shida ni moja, msamaha. Msamaha. Umeweka watu kwa roho. Utakaa hivyo muda mrefu. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Sadaka ya tatu. Sadaka inaweza kukufungulia mlango usiokuwepo. Yaani Mungu hata hakuwa amepanga ukue hivyo. Lakini sadaka inaweza enda ikaongelelea mbele ya Mungu ikasema, naomba kwa sababu ya huyo ndugu, angalia tu hicho kiasi ametoa, na kuomba hiyo position hata kama ni ya fulani, tunaomba tupatie tu yeye, na anapewa. Sadaka inaweza fungua mlango wenye au kukua unakuwa. Jambo la tano, sadaka. Sadaka inaweza fanya watu kama wamekuchukia waanze kukupenda pole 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 mpaka hicho kitu kinakuja kinakuwa kikubwa. Jambo la sita, sadaka hufanya Mungu anaanza kukuonyesha vitu zile maadui zako wanakupangia ama wanafanya pasipo wewe kujua. Utaanza kufunuliwa kwenye ulimwengu wa ndoto. Utaanza kuona venye watu wanafanya, utaanza kuona venye watu wanakupiga vita, na baada ya pale you will pray, na baada ya kuomba mambo itatendeka. Sema amen. Jambo la saba, sadaka pia inaweza kukuletea uanze kusikia sauti ya Mungu na uanze kufunga na kuomba, hata kitu ambacho hujaifanya, lakini ujipate unaanza kufunga na unaanza kusikiza sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu iko, unasikia tu akiongea. Siku ikifika kwako tu, siku moja utasikia. Na ipendi ukose kusamehe, napenda uachilie watu ndianze kuongea. Utasikia inakwambia hivi, kwa nini unataka kupitia hii barabara na mimi nilikukataza? Mnaongea na mtu all of a sudden unaona mtu amebadilika, anakuambia hiyo naona hapana, wacha tuache. Mungu amemuongelesha.
Jambo la nane kuhusiana na sadaka, inaweza fanya wale waliokupiga vita miaka mingi, mambo yale wamekurushia yaanze kuwarudia one by one. Jambo la 10 ama la 9, sadaka hufungulia wanaotoa neema, kukubalika na kuinuliwa. Kama wewe umefungwa kwa kujenga, milango zitafunguka, na zikishafunguka utajenga. Alafu jambo la 10 la mwisho pia, sadaka hufanya magonjwa na vifo zikae mbali na wewe. Sasa utakuta mama chairman kama kulikuwa na roho ya kifo kwake, baada ya kutoa sadaka tunaomba. Sadaka inaendanga hivi, angalia hapa. Sadaka ukitoa inaendanga, inaongea na Mungu. Namwambia Mungu, ule ni mama chairman na huyu ni memba wa Injili. Na anamwambia huyu mwana Injili aliokoka mwaka fulani na kazi nzuri amefanya ni hii na hii na hii, na amekuwepo kwa hii kanisa muda mrefu. So tunaomba tu muondolee hicho kifo. Utaona sasa kwa ulimwengu wa kiroho, utaota hivi, utaota watu wamekuachilia na unaona umefunguliwa upya tena. Inakuanga hivyo. Au utaelewa kama umetoka kwa dini, huwezi elewa hii ujumbe, maana watu wa dini wanaamini unaomba tu. Nani alikudanganya? Shetani ashinde. Nani alikudanganya hiyo? Dini itakudanganya. Omba, piga maombi kabisa, kemea, hakuna kitu. Utaomba mpaka utazeka. Lakini ukitaka vitu vya vitendeke, vitu vya kimwili kawaida, Kaisari patia Kaisari na Mungu mpatie Mungu. Namaanisha nini? Uwe mtoaji, ndio mlango wako ufunguke wa baraka. Sema amen. Naona mwingine alisimama kwa TikTok akasema, mimi sitawahi enda kanisani. Kanisa tuliacha lakini hatukuacha Mungu. Number one, mtu ukisikia mtu anaongea hivyo, number one, run. Number one, run. Number two, number three, run. Huyo ni devil worshiper, anaeneza ujumbe wa mpinga Kristo. Anakuambia ukweli. Hautaelewa mpaka siku ile utaelewa. Hautaelewa mpaka one day utaelewa. Those people ambao unaonanga kwa TikTok, unakuta mwanaume na mwanaume mwenyewe ukiangalia hata ako na miaka 30, hajafika miaka 40, lakini anasimama, mimi kwa majina ni fulani, tuliacha kutoa sadaka kanisani. Wewe aliacha, yeye aliacha kutoa, lakini mimi hata kama ni apostle siwezi acha kutoa kwa jina la Yesu. Mimi nitatoa. Mimi natoanga. Tunatoanga, tulijisacrifice tukanunua vyombo za kanisa. Unaona? 300,000 nikasema hapana, wacha nitoe kwa kanisa. Na sikuwa najua siku moja Mungu naye atanionekania. Unaona? Nilipotoa 300 nikakuja nikanunua vyombo za church, microphones. Nikaja nikachangia zingine, tukaja tukatafuta hii kiwanja. Tukajenga. Unaona? Mungu akaniambia jenga pale, watu wangu watakuwa wanaponea hapo. Na ni watu wangapi wameponea hapa? Ambao hata wengine si washirika wa hapa. Si washirika. Wale washirika wanakuja wanapona, wageni wanaletwa wanapona. Unaona? So mambo kuhusiana na blessings, you need to give. Mtu asikudanganye. Wewe hata upige maombi mara, wacha hata ona, ukitaka kujua kama unaona nakudanganya, funga hata siku 100. Fast for 100 days. Na ufanye maombi for 100 days, alafu ufungue uone the same same thing akitolewi, kinakaa hivyo hivyo. You have to give. Lazima usupport, ndio Mungu akusupport kazi yako. Amen. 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 Tulienda Kisii. Na naweza kumbuka Kisii wakati ule tulienda wengi sana, lakini kufika Kisii, Kisii hawajui kutoa. Kweli si kweli? Maana wako wanaelewa vizuri kutoa ni nini, lakini sisi tunaelewa. Hata ukitaka, hata kama tuseme uko na maadui wanakusumbua, wacha kung'ang'ana usiku, nina wakatakata, huwezi kuwakatakata. Huwezi. I'm telling you the truth.
Wacha kujilisha upepo wa dini. Number 1, tafuta bahasha, weka ndani 10,000. Andika majina yao hapo. Useme hii sacrifice nimewatolea. Wanapopigana na mimi, mimi nitakuwa tu nimelala na wewe unipiganie. Utaona? Utasikia pap watatu hawako, wameenda. Na wewe unacheka tu. Tena ufike mahali tena uangalie mwingine anakupiga vita kazini, wacha kuja kuomba. Baba huyu ameni Chukua bahasha, dedicate yeye. Wekea yeye 3,000. Andika jina yake juu. Uinue juu useme baba na mdedicate huyu mtu atoke kwa hii kazi na mfuta. Kuja utoe hapa, ataenda. Au utamuona tena. Shetani ashinde. Wacha kujisumbua vitu zingine. Wewe unafikia ni wangapi wako na maono dunia hii? Wewe si wa kwanza. Watu wako na maono wewe, lakini hawajakuwa blessed kwa sababu hawakupewa ujumbe kama hii. Shetani ashindwe. Shetani ashindwe. Ukiona hata nyumba yako kuna problem, amuelewani, dedicate hiyo nyumba, niwaambie, uinue mkono usema Baba, amani ipatikane. Amani ipatikane kwa hii nyumba, natoa hii sadaka. Hebu angalia miezi miwili uone hiyo nyumba itakuwaje. Utashangaa mzee hata hajawahi kuitwa sweetheart. Anakuambia sasa naona, anakuambia naona kama umebadilika kabisa. Unamwambia nimebadilika kivipi? Mwingine anacheka. Shetani ashinde. Sina kufundisha. Nafundisha sadaka. Kwa boma yenu kuna watu tunakusumbuanga. Mara shamba, mara nini, mara hii. Wewe wacha kujisumbua na kung'ang'ana bure. Tafuta bahasha, weka ndani, inua juu, sema Baba, hawa wanaosumbua, naomba hii sadaka ipige hawa watu wote. Toa kwa madhabahu, alafu nikuwekee mkono huone. Utaona kile kitatendeka. Hutaamini. Utashangaa. Utashangaa, utasema ni wataanza kusema wewe umeenda kwa waganga na hujaenda kwa waganga. Shetani ashinde. Kama hujaitwa, sikiza, kama hujawahi ambiwa unaendanga kwa waganga ama majini, safari uko nayo. Salimia mwenzako, mwambie safari uko nayo. Maana mimi najua waganga wakishindwa na wachawi huwa wanasema huyu anaenda kwa maji, kanisa la majini. Utasikia sasa mtu anasema kanisa hilo lina majini. Sasa umesukumiwa majini. Hakuna majini. Ni maombi tu na sadaka za watu, alafu unaziombea. Zinabadilika, zinakuwa fire. Shetani ashindwe. Zinateketeza. Si uliona wakati wa Adamu na Eva, Mungu alipowajalia walizaa watoto wawili. Huyu mmoja alikuwa anaitwa Kaini na huyu mwingine alikuwa anaitwa Abel. Kaini alikuwa anafanya kitu kama vitu za mashamba shamba, na huyu Abel alikuwa mfugaji. Alikuwa anafuga makondoo, mambuzi, vitu zingine. So baada ya pale wakaona ni heri watoe sadaka kwa Mungu. Sadaka za kwanza kabisa zitolewa na Kaini na Abel. Walipotoa ikaonekana sadaka za Abel zimetolewa na roho moja, tena zimetolewa kitu kubwa. Mungu akashuka ndani ya hizo sadaka. Hiyo ndio kitu najaribu kukuelezea. Mpaka huyu mwingine akaona wivu. Pia unajua kuna kuanga na roho ya wivu katika utoaji, shetani ashinde. Kama unatoa saa zingine unajificha ficha tu, unatoa. Usi unajionyesha. Maana kuna roho ya wivu ilianza katika mwanzo. Unaona? Na sadaka hiyo Mungu alipoikubali ikainuka, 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 Mungu akasema sasa nitajitafutia kizazi kingine, maana Kaini alikuwa ameleta shida, alikuwa amemuua kwa sababu ya wivu. Akazaa mwanaume alikuwa anaitwa Seth. Unaona? Seth. Hata wakati wa wana wa Israeli walisema wakivuka ng'ambo wataenda watengeneze madhabahu wamtolee sadaka, kwa sababu Mungu amewaokoa. Wewe mwenye uko hapa umewahi okolewa na Mungu hata kwa magonjwa, lakini siku moja hujai mshukuru hata utoe sadaka kwa madhabahu ifanye kazi ya Mungu. Wewe unaonanga ni kawaida, si kawaida. Unaishi kwa neema. Ambia mwenzako unaishi kwa neema. Ni neema. Simama kwa miguu yako, tengeneza sadaka zako basi tunapoenda kutoa. Na keti mama chama. Na kama unahitaji bahasha uje hapa nikupee bahasha.
na Mungu atakubariki sana. Inua juu sadaka zako nianze niziombe, usitoe kabla tujaomba. Na ukipita hapa nitakuwekea mkono ukitoa sadaka zako, na Mungu atakuinua sana. Mungu atakubariki kuliko kawaida. Nimeamua kumfata Yesu. So naomba upite hapa, kama utapita haraka haraka nikikuwekea mkono ukienda. Unaenda tu kuketi, God bless you. Unaenda tu kuketi alafu unisubiri kidogo dakika 2. God bless you. Pita tu nikuwekea mkono, God bless you. Toa sadaka zako. Kama unahitaji bahasha njoo. Kuja. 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 God bless you. Kuja, kuja. Fanya haraka. Kuja, kuja. Kama unahitaji bahasha unione. God bless you. God bless you. God bless you. God bless you. Bless you. God bless you. God bless you. God bless you. Mungu akubariki sana. Kuja, kuja. God bless you. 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 Basha. Kama unataka bahasha usiondoke, ukuje, bahasha ziko mingi. God bless you. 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 Haya. Tumemaliza. Sadaka. Asimama kwa miguu yako. Nataka bahasha. Inua mikono yako juu tuombe. Inua juu kabisa mikono yako kabla tuende over ibada kwa viongozi watuambie which way forward. Asante Mungu Baba, mfalme wa mbingu na nchi. Baba, takasa kanisa, ulifunike kwa damu yako. Achilia mkono wako Bwana utende kazi katika watu wote ambao wametoa, waongezee, uwapiganie katika vita usiku wa leo. Hata yale ambayo yamefichika katika maisha Baba, funua katika ufunuo, funua katika ndoto ambao Bwana imejificha ndani ya familia zao. Kupitia kwa sadaka zao, funua Baba vipawa mbalimbali ambazo Baba ziko katika familia zao. Funua wale ambao wanawapiga vita ili wakaweze kusambaratika. Baba, achilia mkono wako Baba, nitasema ni asante. Wale wanaogusa watu hawa kupitia hizi sadaka, ninakemea hizo mapepo zishindwe. Mwingine ako mahali hapa kila wakati ni magonjwa, ninakemea magonjwa kwa nyumba ishindwe. Nakemea roho ya umasikini ishindwe. Kemea roho ya ufukara ishindwe. Kemea roho ya madeni ishindwe. Kupitia kwa hizi sadaka kuna mtu ana kazi apate kazi. Kupitia kwa hizi sadaka Bwana, wale wamefungwa wapate kufunguliwa. Baba, kupitia kwa hizi sadaka Baba, uwainue wapeleke kiwango cha mataifa Bwana. Vifungo zishindwe.
Uchawi shindwe. Uchawi shindwe. Asante kwa kutenda. Na asante kwa baraka. Asante kwa kila jambo. Kwako na kwa Yesu naomba nikiamini. Mungu abariki sana. You can have your seat. Tusikize kutoka kwa viongozi wetu watasema nini. Na ninarudia wale ambao wanataka kuonana na Emily Asha. God bless you. Wale wanataka kuonana na Emily Asha, onana na wao, onana na Emily Asha, onana na Emily Asha, kwa sababu pesa hazitumi kwangu. Tulisema vizuri siku ya Sunday. God bless you. Karibuni viongozi, mtuelezee jambo ambalo mko nalo tuweze kusikia.
Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa tena. Kwa hivyo kama kuna mgeni asimame tu kwa haraka, maana hatuna nafasi kwa mgeni. Naomba usimame ujitambulishe kwa haraka. Kama umekaa sana miaka 2, simama kutoka Jumatatu mpaka Saturday umekuja, naomba usimame.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina ni Eunice. Siku ya Thursday nilikuwa hapa, nilikuwa nimekuja maombi. Pastor akaniombea pamoja na familia yangu na tumeanza kuona mkono wa Mungu. Tunashukuru Mungu sana.
Pigie makofi. Mgeni mwingine mahali yako.
Praise God. Praise God once more. Naitwa Esther Wangoi Jimu, nimeokoka na mpenda Yesu. Mi si mgeni but nimekaa sana before nikuje. Mi ni shemeji yake Sheila. Namshukuru Mungu kwa kuwa hiyo wakati mwingine nilikuja nilililia Mungu sana kwa kuwa kwa familia tulikuwa tunapitia mambo mazito, lakini namshukuru Mungu kwa kuwa sasa tuko sawa. Mbarikiwe.
Tumpigie makofi mgeni. Usifungiwe nje ukiwa wewe mgeni tafadhali. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wageni mjisikie mko nyumbani. Hapa ni Injili International Ministry. Ni vizuri ujue umeenda wapi kwa ibada siku ya leo. Ni kanisa la kiroho. Umefika na umebarikiwa. Bwana apewe sifa. Hapa kuna kila kitu, tuko na uponyaji. Kwa hivyo sitaenda kwa mengi sana kwa sababu ya masaa, viongozi wakiwa na jambo, matangazo muhimu. Kwa hivyo nakaribisha mama director kwa haraka kama ako na tangazo. Treasurer ukiwa na tangazo simama.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mimi yangu ni kuwakumbusha kwamba kusimama na mtumishi wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya leo mwenye umekuja na kile umekuja nacho uone Emily. Bwana Yesu asifiwe. Kama uko nayo kwa simu na una namba za Emily, Emily atawapea namba na mkaweze kutuma mahali pale, na mtakapotuma kwa roho moja, Mungu naye atawakumbuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusimame na mtumishi wetu, anatulilia kila wakati tukiwa na shida, haoni ati huyu ako aje, huyu ako namna gani. Anasimama na sisi kila mmoja, habagui mtu yeyote, habagui hata kabila. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnaona mahali hapa tuko kila kabila, tuko mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tafadhali nawaomba kwa umoja, please tusimame na mama Apostle pamoja na apostle wetu, na Mungu atawabariki. Ni hayo tu, Mungu awabariki.
Pigie makofi. Bwana apewe sifa. Emily, kwa hivyo utasimama watu wakuone, wale wanataka kukuona waambie vile uko.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe sana. Wanainjili nawapa pongeza sana wale ambao wanajitolea jioni kutembea katika huko matanga kuomboleza na mama yetu. Mungu awabariki, Mungu awasitisie, ampe haja ya moyo wenu. Bwana asifiwe. Na ambao wanaendelea kuniona Tukisimama pamoja na nyumba ya Apostle kwa ajili ya masafiri ama kwa ajili ya pili ya OC ya Kenyatta. Naomba tu Mungu awasitishie, awape nguvu, awape hitaji ya moyo wenu, walio wagonjwa wapate uponyaji, wanaotafuta kazi Mungu afungue milango na madirisha. Bwana asifiwe. Mwenye hana namba yangu nitasoma. Ni 07 02 63 46 83 mwisho. 07 02 63 48 63 46 83 mwisho. Alafu hii matanga na walipeana mwisho wa kutoa pesa. I think nilituma kwa group, mwenye ako na group ameshaona, mwenye hana group mwisho wa kuleta pesa ni Thursday next week, kuanzia kesho, kwa sababu hiyo Thursday ndio nitakabidhi mtumishi hizo pesa ili sikaweze kumsaidia kwa hiyo kazi anazo. Bwana asifiwe. Simbarikiwe sana.
Tumpigie makofi Asha mama director kwa haraka matangazo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Wageni, Bwana Yesu asifiwe. Mumefika. Bwana Yesu asifiwe. Sio matangazo yangu mimi, sijui hatujapewa clear picture kama tukitoka hapa tutaenda huko juu, lakini ningefurahi sana na wenye walijitokeza Sunday wakaenda huko juu, sifa mnazo. Bwana Yesu asifiwe. Wanauliza hii injili iko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Hii injili iko wapi? Tumetafuta kanisa kama hii, iko wapi? Kwa hivyo kwenda kwenu pale kutaleta mabadiliko makubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Na wenye walijipapasa last Sunday nikawaambia mkuje na kenye mko nacho. Na wapongeza wa mama, sijui kwa nini nikisema hatukuje kutoa kitu yani chenye uko nacho, niliona tu wamama tu ndio wanapiga laini. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka pale wakiwa kwa msiba nasi tuwa support, tujue wanakula nini, wanakunywa nini. Ule ni mama yetu alituzalia mke wa mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Baraka unabebanga hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Yule mama ukimtunza, usiseme ati ni wa kanisa la Divine. No, sisi pale hatupeleki dini, tunapeleka Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Vivyo hivyo nikamwambia Kenya uko nacho, haijalishi wewe ni mgeni, wewe ni mwenyeji, njoo uniletee kenye uko nacho, angalau tukaweze kusimama na nyumba ya na mama ya mama Apostle. Bwana Yesu asifiwe. Usitake kujua anasimama nao pale, hao ni hao, sisi ni sisi. Tuna gamble, tunataka baraka. Ukitunza ile mama, sikudanganyi, utabaki vile ulivyo. Saa zingine enda kwa Apostle umwambie, hey, Apostle, najua uko na mzazi. Huyu mzazi uko naye ametuzalia mchungaji. Hebu shika bahasha hii tumana kwa mama yako mzazi, utakosaje baraka? Bwana Yesu asifiwe. Nilihuzunika wakati nilipoteza mchungaji wangu ambaye alikuwa anaitwa Pepa. I was planning wakati tulimlaza mchungaji, nikawa na plan ninunue zawadi gift kwenda kumbariki mama yake. Bwana Yesu asifiwe. Bahati mbaya sijui kule kulikuwaje, wakamvamia wakamuumiza kidogo, nikasikia mama alikufa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini my plan ilikuwa nichukue bahasha nende nibariki mama wa mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Mtabarikiwaje? Bwana Yesu asifiwe. Unafaa kujua ile mama pale anakulaje, useme no divine. Bwana Yesu asifiwe. Unafaa kujua mama apostolo analalaje, anakulaje, usiseme a. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So wakati ninawaambia hapa, toeni twende tumkumbuke mama yetu pale. Wengine wanakuwa na shingo ngumu, kuna wenye hawana kazi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilihuzunika nikakuja kusikia mama ya mchungaji wangu alikufa, na sasa hapo ni pa ugenini, ni Western. Nilikuwa nianze kuchora ramani venye nitaenda, na nikawa tena nilikuwa nataka nipatie pasta mwenye nilikuwa naye kama anaweza kunipatilia, lakini kumbuka, ukipeana gifti zingine kwa mtu wa ukoo ataenda aseme ni yangu mama nibariki, zitaenda. So nilikuwa nataka nione venye nitarudi hiyo Western, sikujarudi. Lakini sisi tuko very lucky.
Mchungaji mama yake ako hai, mama Apostle mama yake ako hai, hao ni wazazi wetu. Bwana Yesu asifiwe. So mkiwa hapa, mimi ningeomba tu tena venye mlifanya last Sunday, chochote kenye uko nacho kuja hapa, patia treasurer, tutaenda kule juu. Mama yenu hamtamnunulia maziwa, msiseme ni wa divine. Bwana Yesu asifiwe. Maana mama Apostle sio divine, lakini mama yake alituzalia mama mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba tafadhali, jipapaseni, njoni hapa mseme ai, leo tukienda endeni mfanye hivyo. Mlinituma juzi pale kwa nyumba ya mama Apostle, wenye mlitoa, Yesu wa amani awabariki. Na wengine walikuja wakaniambia tu kupata mshahara, na kuna wengine bado wanasema ai, wakati unaongea unatugusa, unajua sina mimi, Mungu anajuanga hauna. Hata usiogope kuja kwangu, hata unakuja kusema ai, kwa nini una mimi siko hapa kuhukumu mtu ama kusema we fulani utoi, wewe unajijua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So mimi ningeomba, tuko kwa wakati mgumu, wakati wa majonzi. Tena kuna mambo na rent venye mlisikia, pay bill mshapewa, na kama hamuna mtapewa na treasurer. Bado tuko na rent, tunalipa rent. Still tuko na pesa. Apostle wetu anataka, ako na bili ya mochari, nani atamsaidia? Yeye ndiye first born pale. Mi niliona kijana pale, lakini mi na apostle ndiye first born kwa pale, siwafichi, yeye ndiye anaangaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ndiye anaangaliwa. Hata nilipoenda pale niliona yenyewe apostle ndiye anafaa kuwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. So leo wanaume, wanawake, wadada na wandugu, simuje tu na Kenya uko nacho, mimi sitakuanika oneni huyu amenipatia hii. Hiyo si kazi yangu. Ukitoa kwa moyo tu, hata kama we ni kijana, njoo. Ndio tusipande pale mkono mtupu. Tunataka mama yetu, Mama Apostle, apokeze zawadi hii kwa mama yake. Amwambie tu mama, usikuwa, yani ununuange kitu. Sisi Bwana Yesu asifiwe. Huyo mama ni ile watu huwezi fungua ndani ya roho. Mama Apostle ana uchungu wa kupoteza baba. Yule mama mpaka anauliza, hey, jamani, mimi kitu nataka mnifanyie nini? Mpenzi wangu ataenda. Ni uchungu sana. Ni uchungu. Ni ile mtu akikuwa mkubwa akikomaa, huoni ile machozi yakitiririka sana, lakini yeye analia na ndani. Bwana Yesu asifiwe. Ni uchungu sana. So mimi ninaomba tu, njoni kenye uko nacho, leta hapa kwa treasury, tutaenda kule juu. Sisi hatupungui pale. Bwana Yesu asifiwe. Heri kwenda kwa nyumba ya majonzi kuliko kwenda kwa harusi. Bwana Yesu asifiwe. So nawaomba mje, please. Huu muda unajua watu wakishamaliza, mimi naonanga watu wanatoka tu wanaenda. Bwana Yesu asifiwe. So naomba muje, kenye uko nacho njoni tu. Siwezi kataa nikwambie kwa nini umeniletea hii. Tunataka tusiende pa injili nanyi, unajua tunajulikana kwa matendo yetu. Walikuja wakaniuliza hii kanisa nilitafuta iko wapi? Wengine wanakuja kwa masikio ndio wasisikike na wenzao. Bwana Yesu asifiwe. Injili mna sifa nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Na nimefurahi mulistiri sifa za injili pale. Hakuna mtu alimisbehave. Bwana Yesu asifiwe. Ni injili tu, ni injili. Bwana Yesu asifiwe. Sio naomba muje tu, wakati naongea tu, njoni tu kenye uko nacho. Twende tufiche ile mambo ndogo ndogo tu. Angalau waseme wenyewe injili wamekuja. Wale hawataona kenye tunafanya. Lakini chini ya maji Yesu anajua dada alitoa kwa ajili ya mama. Mama yetu analia na hawaambii mimi sina kitu, sina hii, sina ile. Dada barikiwa, barikiwa sana. Njoni, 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 tutarudi pale. Mambo ya kwenda sote tutatangaziwa na viongozi, lakini njoni kwa ajili tusiende mkono mtupu. Venye mlinituma juzi kwa apostle, tena nitumeni pale. Wengine wanaogopa kutembea. Youth gani anaweza tembea hapo?
Liz, Eric, unaweza tembea hapo hivyo hivyo. Msikue waoga. Hata unajua maandiko yanasema wenye uoga hawatauona ufalme. Usiogope. Ukinionea haya mbele ya watu, inasemekana nitaonewa haya hata mbele ya malaika. Bwana Yesu asifiwe. Jipapaseni tu, tusiende mkono mtupu pale. Ni wakati wa majonzi. Niwaibie siri, ile chai tulikula last time, Apostle ndiye alitukunywisha, ananunua sukari, anunue kila kitu, na sisi tuko hapa. Anatuwekea mkono tufunguliwe, tena ana make sure tena ametununulia chai pale juu, mkate, sukari. Si tumshike mkono, na yeye ndiye amefiwa. Hata ndugu unaweza enda tu pale umwambie Apostle, leo mimi nasimama na ile chai inapikwa pale. Anafanya kazi kubwa. Hao ni wazazi wetu, mama.